Hapa kusaini saini madokumenti, lakini pia wahusika wameandaa walima. Nadhani Sheikh Ibrahim kwa waliokuwepo hawa si ndio wao wanaotakiwa wa? Haya, na kwa sababu kuna walima na bwana harusi, baada ya hapo mnapaswa kwenda kumwona mke wake, kushika mkono, kushika kichwa, kuomba dua ambayo imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi niseme neno moja tu, kwa sababu somo la ndoa ni bahari pana isiyokuwa na komo. Tukizungumza ndoa hapa tunaweza tukazungumza mpaka alasiri, lakini ili kuokoa muda kwa dharura nilizozitaja, mimi niseme ya kuwa ubachela ni tatizo. Ubachela ni tatizo. Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika maimamu wanne wakubwa, ana kitabu chake katika Musnad, ana maneno anasema, laisa aluzubatu fi amri lislami, laisa aluzubatu min amri lislami fi shay, ubachela haupo katika Uislamu. Ubachela haupo katika Uislamu. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza vijana, yani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika khitabati zake, spichi zake, kuna spichi maalum kaielekeza kwa vijana, ya ma'shara shabab. Yani hapa anadili na vijana na si wazee. Enyi organization ya vijana, enyi kongamano la vijana, enyi umoja wa vijana, man istataa minkumul baata yatazawwaj, mwenye kumudu suala zima la kuiendea ndoa kimwili na kimfuko, basi na aoe. Kisha akataja faida kuu mbili za ndoa, akasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, hakika ya ndoa hufanya macho ya kijana yaweze kutulia. Vijana wengi wanaweweseka mitaani, niulizeni mimi shekhe wa mjini, mtoto wa Temeke, yaani shingo zao zinaumia kila siku, akitoka hata msikitini, mtu kaswali swala dhuhuri, akitoka tu kajisemea shekhe kipozeo, mizigo imejaa barabarani, akitoka tu kulia kushoto, mtaishia kuangalia na kuchuma madhambi mpaka lini? Quran sura ya 24 Suratul Nur aya nambari 30 inasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wa kiume wahifadhi macho yao, wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Na Bwana Mtume anasema mmoja wenu akiwa katika pirika zake za mitaani kakutana na mwanamke, faajabathu, akamsisimua, akamvutia. Na wazama hizi si kuvutia na kusisimua, narusha mpaka roho. Bwana Mtume anasema basi huyo mmoja wenu arejee haraka nyumbani kwake, arudi haraka nyumbani kwake. Nyumbani kuna nani? Kuna mkewe. Fa inna ma'aha alladhi ma'aha, mkewe anacho hicho hicho alicho nacho yule aliyemrusha roho. Kama ni mapaja yamekupagawisha, rudi nyumbani, nyumbani yapo kuna mke wa halali. Na Bwana Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa la halali na mkewe wa halali, anaandikiwa thawabu kana kwamba ametoa sadaka.
Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, iweje mmoja wetu ayaendee matamanio yake, akidhi haja zake, astarehe na thawabu juu? Bwana Mtume akasema ndio. Mnaonaje mmoja wenu akiyapeleka matamanio yake katika haramu, akaenda kuzini, atastarehe hatostarehe? Wakasema atastarehe. Atapata dhambi hatopata dhambi? Wakasema atapata dhambi. Akasema basi ni vivyo hivyo mmoja wenu akitenda tendo la ndoa la halali na mkewe, ni ibada kubwa, ni ibada nzito, ameifananisha sawa na kutoa sadaka. Vijana, maisha ndio hayo haya, ni haya haya, hayatobadilika. Ukitaka mpaka upate kiwanja, ukipata mpaka ujenge ndio uje uoe, basi mwisho mtoto wako ataonekanika ni mjukuu wako na sio mtoto wako, kwa sababu ndoa hii inanihusu. Sheikh Ibrahim ni ndugu yangu, Ibrahim Bobo, baba wa Sabri, ndugu yangu, rafiki yangu, na furaha na mimi nimewezesha mwanangu Sabri. Nikwambie neno dogo tu, mimi nimo kwenye dawa mwaka wa 31, nimeanza nikiwa mdogo sana. Nimeoa, sina nyumba, sina gari. Chukueni mfano tu hata kwangu vijana, nyumba yangu ya kwanza nimepanga Ilala, mtaa wa Uhuru, opposite na hospitali ya Amana, miaka 3. Nikahama, nikarudi nyumbani Temeke, mtaa wa Karibuni. Nahangaika tu na mke ninaye na watoto nishaanza kupata. Nikatoka pale nikahamia mtaa wa Leo. Marafiki zangu wakaniambia, wewe kweli huwezi kupata nyumba? Nikamwambia hapa mjini milango ya kupata pesa iko mingi sana, lakini mingi ni ya haramu. Na laiti ningeamua kutumia milango hiyo, ningekuwa na nyumba kila wilaya mpaka Kariakoo na nyumba zangu, lakini zingelikuwa za dhulma, zingelikuwa ni nyumba ambazo watu wameniamini kwa sababu ya kuniona ni shekhe, mtu wa dini, alafu nachakachua kama wanavyochakachua wengine. Kwa hiyo nikawaambia sio lazima mimi nijenge, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaja kunijalia kuwa na nyumba yangu, nimeshakuwa na watoto wanne takriban. Gari, sikuwa na gari. Haya yote yamekuja baada ya ndoa. Na Allah akasema ndani ya Qur'an, nataka nihitimishe nisiwawekee usiku, katika Suratul Nur, na Sabri ni hafidhul Qur'an, anajua. Allah anasema walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wajizuie na maovu na machafu. Vijana jizuieni, vijana pigeni pingu, tia kufuli zipu kijana. Qur'an imesema hivyo. Wajizuie na maovu na machafu wale waliokosa uwezo wa kuoa, waliokosa cha kuolea, mpaka pale Allah atakapowapa katika fadhila zake. Aya iliyo kabla yake Allah anasema in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli, yughnihim Allahu min fadli. Oweni mkiwa katika hali ya umaskini na ufukara, Allah anaahidi atakutajirisheni. Fanyeni tathmini, fanyeni tathmini, alafu leteni majibu. Asilimia zaidi ya 70 au 80 ya matajiri wakubwa duniani wamekuja kupata baada ya kuoa na kuanzisha familia. Ni wachache ambao anaanza maisha anayakuta vya kurithi hivyo. Yote haya na kuhimiza vijana, oa. Bwana Mtume anasema oaneni mupate kuzaa, ili mimi Muhammad nipate kujifakharisha siku ya Kiyama katika nyumati kwamba mimi ndio naongoza kwa watu. Abdullahi ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud anasema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law alimtu annahu ma baqiya min umri illa 10 latazawwajtu fiha.
Ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, lau Allah angenifunulia nikagundua nikajua nimebakisha masiku 10 kuondoka duniani, kisha nikawa ni bachelor, basi ningefight, ningeoa ndani ya masiku hayo 10, ili niwe ndani ya ndoa kwa siku 10, ili nife hali ya kuwa nina mke. Ukifa sasa hivi ukiondoka, familia zenyewe za Wazaramo wenzako hizi wakisha kuzika washakusahau. Lakini kama umeoa, kuna mtu atakukalia eda miezi 4 na siku 10, atakulilia ujue. Mabachela hamtoliliwa ujue nyie, hamtoliliwa. Lakini umekufa, umeacha mtoto, umeacha jina fulani, jini fulani, jina lako litaendelea. Maisha ni hayo hayo. Naomba vijana mfanye haraka muoe, penye nia pana njia. Mwisho jamani, Sheikh Ibrahim, hizi zinaitwa smartphone. Vijana wa sasa hivi wengi wana smartphone. Hizi smartphone za sasa hivi wewe unafikiri bei gani? Si mamilioni. Yaani mtu ana simu mfukoni ni mahari tosha ya binti na bado hataki kuoa, usugu, ubachela. Mtu leo ana laini tatu zote anazihudumia. Voda anaweka bando, Airtel anaweka bando, Tigo anaweka bando, na hawezi kukaa bila ya kuwa online muda wote. Gharama zote unazozitumia lau ungeamua kuoa binti wa watu wangeishi. Na kwa taarifa yako, riziki anatoa Allah, wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Oweni mabachela wako wangapi? Mkono juu niwapigie dua. Wanaona noma, bali wewe peke yako. Basi ya Rabbi, nakuomba kwa baraka zako na huruma zako na rahma zako, muozeshe huyu bachela. Hao wengine wote wameoa hawa, wasaidie waongeze wake wawili watatu. Allah nakuomba ubariki ndoa, waruzuku kizazi chema, waepushe na hasad na kijicho, wajalie wapate kuwa na maelewano. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-makan اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وصلى الله على سيدنا Muhammad وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sunna Sabri asimame hapa, baba mkwe wake asimame hapa, babake Sheikh Ibrahim asimame. Sunna nyinyi muje mmpongeze.